Bana, tupo na Lawrence na hapa tupo stesheni kubwa. Hasa kilichotukutanisha baina ya Wisport na Lawrence ni kuhusiana na matokeo ya dabi ya Kariakoo. Yeye ni mwana Simba na ni wekundu wa hapa stesheni. Matokeo kayapokea vipi? Kwanza tuanzie hapo, lakini habari za asubuhi.
Habari ya asubuhi ni njema, tunamshukuru Mungu. Mungu ametuamsha salama, ni siku nyingine, ni jambo la heri kuamka salama. Maana wengine waliombea wawe kama sisi, wengine wameamka wana matatizo. Kwa sisi tulioamka salama tunamshukuru Mungu kuendelea kutulinda na kujalia afya njema.
Baada ya matokeo pale uwanjani, posti iliyofuata kwenye kurasa ya Instagram ya Yanga ilikuwa ni 7-2, tofauti na posti ambayo Simba waliposti ya bao 2-1. Unalipokea vipi hili ambalo bado linaendelea kuwa sehemu ya maumivu kwa wanasimba ambao walikuwa wanataraji pengine labda matumaini yatakwenda kufufukia pale kwenye mbio za ubingwa, lakini tayari alishazikwa na hamna mlichoambulia zaidi ya ngao ya jamii?
Na kuna vitu vinaumiza. Kuna vitu vinaumiza lakini vinatokea ambavyo hukuwaza kama vinaweza vikakukuta. Mwanzo wa msimu Simba tunaanza hatukutarajia kama haya yatatokea. Japo kulikuwa na viashiria kwamba haya kuna majanga mbele yatatukuta. Viashiria vilikuwa vinaonekana, lakini kadri tulikuwa tunazungumza tulikuwa tunapishana kwa sababu hatuongei sauti moja. Sawa. Wao kufurahia goli 7 wana haki yao. Ni jambo la historia. Mimi niseme kwa umri wangu toka nimezaliwa mpaka kufika hapa kuifahamu Simba, sijashuhudia Simba hata iwe mbovu vipi ikipigwa nje ndani. Kwa hiyo kufurahia goli 7 ni wakati wao, kwa sababu kama wewe unaumia, hujiulizi kwa nini naumia, unaendelea kuwa vile. Ni haki yao Yanga kufurahi, acha wafurahi, kwa sababu ndio maana watu tunalia na viongozi. Tunalia na viongozi kwa sababu jambo hili kwao haliwastui. Kwa kama wewe ustuki, mtu anaendelea kwa sababu anaendelea kufanya yao. Wao viongozi wametulia, Yanga wanafurahi, ni wakati wao, kwa sababu jambo la kustuka lilikuwa na kustuka baada ya goli 5. Tunasema sisi tulimfunga Yanga 5 na wao wametufunga 5. Lakini angalia wenzetu baada ya siku wafunga 5 walifanya reaction gani? Walienda nyumbani kwa mchunga na kumwambia mke wake, tunaomba mmeo mwambie atuachie timu yetu. Na ndio kiongozi wa Yanga ambaye aliondoka kwenye klabu ya Yanga kuacha Yanga ina akaunti ya hela nyingi, kwa sababu aliondolewa ghafla bila kujiandaa. Kwa sisi tumefungwa 5, wameibuka watu wengi ambao leo hii tena wamegeuka kuonekana yale walikuwa wanaongea watu mwanzo na wao tena wanarudia yale yale. Kiashiria kinachokuonyesha kwamba nyumba inaanguka, fanyia kazi. Baada ya kufungwa zile goli 5, itakuwa viongozi waamke wajue nini tatizo, kwa sababu ile mechi ya goli 5 ni kama ubao, itakuwa uwape kama ubao wasome, itakuwa wajifunze nini kimetokea na wajiulize hata umri wao ndani ya uongozi wao. Wengine hizo wakati tunafungwa huko na Yanga nyuma, hawazani kama wengine walikuwa na uwezo wa kuzishuhudia, hawakuzishuhudia. Kwa hiyo unapofungwa goli 5 ni jambo la kustua, ni jambo la kushangaza, hasa kwa klabu ambayo imetengeneza standard kubwa. Uwezo unatengeneza standard kubwa ya kuwa klabu bora ya 5 kwa Afrika, ukaja kuiporomosha ghafla. Ndio maana tunalia na viongozi. Hata ndani ya nyumba mambo yanapoyumba, anayelaumiwa ni baba. Tumlaumu nani? Tunalaumu wao, lakini huenda wao labda wana furaha, huenda wao wananufaika, kwa sababu kwa maumivu yao haiwezekani tuendelee na hali hii, wao wamekaa kimya. Kwa hiyo Yanga wana haki ya kufurahi, kwa sababu sisi upande wetu ni kama wamesinzia, ni kama hawana habari, hawaumii na maumivu ya mashabiki.
Kinachowauma zaidi ni kwamba hamjasikia kauli yoyote kutoka kwa kiongozi, si mwenyekiti wala mwenyekiti wa upande wa mashabiki wala mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Viongozi ndio wameamua kukaa kimya, labda wao wanafurahia jambo lile, kwa sababu siku zote inapotokea tukio, hata kufungwa baada ya kufungwa goli 5, ilionekana walisema baadhi ya wachezaji hivi na hivi, likageuzwa geuzwa, mwisho lilikoishia hatujui. Sasa kama ni baba tayari unaogopa watoto wako, au kama wewe ni bosi unaogopa mfanyakazi, sidhani kama kuna ofisi tena. Kwa Simba imepoteza uimara wa kampuni, imepoteza uimara kama taasisi. Kama kuna makando kando, mbona hawafanyii kazi, wamekaa kimya? Maana tunasikia wao ndio wanaozungumza, lakini kuyafanyia kazi hawafanyii kazi. Tunaenda wapi? Kwa hiyo Simba imepoteza uimara wa taasisi. Simba imekuwa dhaifu. Unaangalia dabi ya juzi, dabi ya juzi ni dhaifu. Dabi ambayo ni mbovu. Simba hatuna kauli ya kuzungumza, tutazungumza nini? Tumekamatwa kila eneo. Zamani hata kama unapotokea kwamba tunachukua miaka 4, wenzetu Yanga hata kama hawakuwa na hali nzuri, lakini dabi ilikuwa na mvutano, dabi ilikuwa na ushindani. Dabi inapotezaje ushindani? Na mpaka watu wanaongea imekuwa dabi mbovu kuliko dabi zote. Kwa hiyo viongozi wamepoteza uimara wa taasisi ya Simba. Ndio maana tunalia na wao, kama inashindikana watu waachie timu.
Kwa Simba sasa hivi ni sikio la kufa.
Simba imechoka. Simba imechoka na ikufikia kiwango hiki. Hata juzi watu tumeenda uwanjani, lakini Simba imechoka. Watu wanaumia mno, watu wanaumia mno. Viongozi wameiangusha timu.
Baada ya matokeo, kuna watu walikuwa wanajificha kwenye vichaka viwili, moja kwenye ubora, lakini mwingine anajificha kwenye yale makosa na udhaifu wa klabu ya kwao. Wapo ambao waliozungumza kuhusiana na wachezaji na wapo ambao walivuka mipaka zaidi na kusema wametumika, wamenunuliwa. Wewe mtazamo wako ni upi? Mapema zaidi tuliona Enoch Inonga amepata majeraha kutoka nje, lakini wengi ukizungumza nao wanakuambia bana kajivunja, na wachezaji baadhi wanahusishwa na shutuma hizo. Kwako wewe unatazama vipi kwa wale ambao wanavuja jasho kwa ajili ya kukupa wewe furaha?
Mpira uko wazi, ndio maana nikasema ikitokea wewe uwe mwajiri unamuogopa mfanyakazi ni tatizo. Na maana toka mwanzo mimi naongea, toka ligi inaanza, hata mechi zingine zilizopita nikasema Simba sio mbovu. Simba haiwezi kuwa mbovu ikafikia kiwango cha Manyema. Simba sio mbovu hivyo, ila ni viongozi wamekosa namna ya uwajibikaji katika kuongoza timu. Kama huwezi kumsema mchezaji ambaye kama kweli inaonekana Inonga toka ametoka Afcon, sio mpira wake ule. Ni ameficha mpira. Kujituma alikojituma Inonga kabla hajaenda Afcon na alivyokuwa Afcon. Sasa hivi Inonga haingii kwenye tackling. Inonga anasimama tu mpira unapigwa, lakini Inonga alikuwa sio yule. Inonga hawezi kuona mpira hadi uwepo tu kuangalia unapita, ilikuwa sio rahisi. Lazima apige tackling, lazima apambane nawe. Inonga huyu sio mpambanaji. Lakini kwa nini wachezaji wanafikia kiwango hicho? Ni kwa sababu wamegundua taasisi imekuwa dhaifu. Taasisi haiwezi kuwakabili wachezaji na kuwasema. Leo hii kama ndani ya hatua ya mwenendo wa timu ingekuwa viongozi hata wamesimamisha wachezaji watatu, Simba hata ikifungwa watu wangeona kweli viongozi wanafanya reaction, lakini viongozi hawareact chochote. Sauti kila sehemu watu wanalalamika, kila sehemu watu wanapiga kelele, viongozi hawareact chochote. Ana react juzi try again baada ya kocha kuzungumzia kwamba wachezaji wanavyocheza tofauti na maelekezo anayowapa, ndio try again anajitokeza. Ina maana leo hii unabeba uchungu wa wachezaji kuliko halaiki ya watu unaoongoza. Mchezaji ni mwajiriwa, leo yupo kesho hayupo. Hawa mashabiki na wanachama unao kila siku. Sawa, ndio fan base yako, ndio inayofanya Simba kuwa taasisi imara kwa sababu ya mashabiki na wanachama. Kwa nini uwalinde hao? Walinde hao watu wanaotuangusha, weka pembeni. Kwani Azam iliwasimamisha akina Mdasiri, sawa, na kapteni wake, karibu wachezaji watatu walisimamishwa. Nani alilalamika? Ndio utendaji wa timu. Ukionekana mtu unaenda tofauti na timu, simama kwanza pembeni ili wengine wajifunze. Lakini unapoacha tatizo linaendelea, unafuga ugonjwa na unaendeleza kuwa ugonjwa. Kwa hata kama wachezaji wanacheza kwa mapungufu, wanacheza kwa hivyo kwa kushikiwa, inaonekana viongozi ndio wazembe. Kwa nini inafikiwa hivyo? Umegundua tatizo la mtu, lifanyie kazi. Lakini hawana habari ya kulifanyia kazi, hawasikii, wako kimya. Kama hivyo unaona kwenye mechi wanaonekana kina Ahmed Ally, wao wamejifungia, waonekani. Sasa kama unakimbia tatizo, huwezi kulikabili, tayari tushakuwa shida. Na ndio maana tunaaibika, ndio maana tunadhalilika. Yuko wapi mwenye timu? Wako wapi viongozi? Timu iko yenyewe, imekuwa kama yatima. Naona Yanga wanavyofanya wanavyotaka. Imekuwa ni aibu mno, aibu mno. Yani sijai kuona Simba inadhalilika kama hii. Tumetiwa aibu, japo matokeo, mpira ni matokeo, hatukatai. Lakini walau uimara wa dabi uonekane, uimara wa timu uonekane. Kufungwa mtu akatai, lakini unafungwa mechi ambayo unaiona ilikuwa ya kwako. Unafungwa mechi ambayo unaiona ni ya kawaida ambayo unaweza kupambana mkashinda. Wachezaji wamepoteza namna ya upambanaji kwa sababu gani? Viongozi hawako imara kwenye taasisi. Tatizo ni viongozi. Tuende mbele turudi nyuma, tatizo ni viongozi. Na nakwambia Simba sio mbovu kiwango hicho cha kufikia hapo.
Lawrence, sasa kwenye hichi ambacho umekizungumza, nini ambacho kinapaswa kufanyika? Na nina swali la nyongeza kwenye hili swala. Moja, dabi zote mbili zimeamliwa na ubora wa Yanga kwa hivi sasa ukitofautisha na Simba ilivyo, lakini pili, lipi ambalo unalielekeza sasa kwa uongozi, nini wanapaswa kufanya?
Mimi siamini kwamba dabi imeamuliwa na ubora wa Yanga. Mimi naamini dabi zote mbili zimeamuliwa na ubovu wa viongozi wa Simba. Huo ndio ukweli. Mimi siamini ubora wa Yanga kwamba ndio umeamua dabi hizi mbili. Dabi hizi mbili zimeamuliwa na udhaifu wa viongozi wa Simba. Mechi ya kwanza imezungumzwa ikiwa na makando kando. Unaruhusuje mechi iwe na makando kando? Ni kwa sababu viongozi wenyewe wamekwama kwenye taasisi, wameshindwa kuna ukua imara. Mechi yenyewe ya juzi, kabla ya mechi wamezungumza kuna vitu vimeonekana, viashiria vishaonekana. Weka watu pembeni. Bora Simba ifungwe ikiwa na watu ambao hawachezi mara kwa mara. Ikiwa watu wa kikosi cha kwanza wamewekwa pembeni, hamna shabiki atasikitika, atagundua viongozi wamefanya kazi. Kwa hiyo mimi nasema hata kama Yanga wako bora, lakini mimi dabi hizi zimeamuliwa kutokana na udhaifu wa viongozi wa Simba. Na naongea kila siku nasema sisi Simba inateseka, naongea hata hapa. Simba inateseka kwa sababu viongozi wa Simba wamegeuka, huenda ni mawakala, hawaumii matokeo ya Yanga, labda wananufaika. Ndio maana nasema dabi hizi zimeamuliwa kutokana na udhaifu wa viongozi, hakuna jambo lingine. Huo ndio ukweli uliopo.
Mimi nikushukuru sana, lakini unawaambia nini sasa mashabiki ambao mioyo yao tayari ishavunjika?
Mioyo imevunjika, lakini Simba ni ya kwetu. Huwezi kumwachia mtu na matatizo ya kimbiwi. Kilichopo tu ni kwamba tujifunze, Ambacho kila siku mimi nazungumza, maisha ni kutafuta. Tuishi maisha kwa kutafuta riziki. Tusiishi maisha kwa kumfuata mtu mgongoni ili akulishe. Ndio yanayopelekea kuziangusha hizi taasisi zetu. Inafika muda wa uchaguzi, hatuwezi kuchagua kutokana na mawazo yetu. Tunachagua kutokana na kushikwa mkono, umepewa bahasha, ndio tunafanya maamuzi ya uchaguzi. Kwa hiyo tufanye kazi, tutengeneze hela, tuwe huru katika maamuzi yetu. Na ndio maana sisi mashabiki ambao tunajigharamia jezi, tunalipa viingilio, inafika sasa tunapoona hii ni nyeusi tunatamka ni nyeusi, hii ni nyeupe tunatamka ni nyeupe. Lakini ukishakuwa unaishi maisha kwa mgongo wa mtu, huwezi kuwa huru, utafungwa mikono tu. Tutafute kazi vijana, vijana fanyeni kazi, mjiajiri, muishi kwa maisha yenu, msiishi kwa migongoni yenu. Ukiishi kama chawa unakosa uhuru, unapoteza haki. Tuzungumze ukweli, maisha ya kizazi hiki yamekuwa maisha dhaifu kwa sababu tunaishi kwa mbinu za watu mgongoni kwao kufata bahasha, tunakosa uhuru wetu kama maamuzi. Kwa hiyo ndo tunapotumbukia hapa, inafika viongozi kwa sababu anatufadhili, akitaka nafasi lazima umpiganie, muda mwingine hastahili kuwa hapo.
Nikushukuru sana Lawrence.
Asante sana.